Bwana asifiwe. Leo ni siku njema ambayo Mungu wetu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu ili tumtukuze, tumwabudu, tumuinue, kwa maana Mungu wetu anaweza na hakuna jambo lililo ngumu kwake. Na hata siku ya leo Mungu wetu ni Baba, Baba wetu aliye mbinguni yu pamoja nasi, ametuandalia neno lake, na ili tumshukuru na tumwambie ni asanti. Amekuwa mwema kwangu, nimemwona akiwa wa faida, nimemwona akinielekeza, nimeona baraka zake. Hakika yeye ni Mungu mwaminifu, yeye hutunza walio wake, na ninaamini ya kwamba na hata siku ya leo Mungu wetu ako na jambo kwa ajili ya maisha yetu. Anatuambia ya kwamba tusisumbuke kwa ajili ya maisha yetu, kwa maana yeye anatujua, kwa maana yeye anatutunza, yeye anajua, anatujua vyema. Ni vizuri kumwambia ni asanti. Ye mwenye alituumba, mwenye ako na baraka zetu, mwenye ako na uwezo wote, uwezo wote ni wake, majina yote mazuri ni yake. Yeye ni Baba wetu anayetupenda, anayetutunza, mwenye anatufahamu vizuri. Yeye sio kigeugeu, yeye ni Mungu mwaminifu. Anasema sisi ni bora kuliko ndege wa angani, kwa maana hata moja ikianguka yeye anajua, na sisi ni bora kuliko ndege wa angani. Siku ya leo nakwambia ya kwamba wewe ni bora kuliko ndege wa angani, kwa maana anakufahamu vizuri, anakujua vyema. O Baba, twakushukuru, twakuinua. Asanti kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Utakatifu, wewe ni mtakatifu, mtakatifu. Hatuna jina kama lilo lako Baba. Wewe ndio umetuokoa, wewe ndio umetusimamisha hata siku ya leo. Twasema ni asanti Mungu Baba wetu, tulize katika neno lako, roho yangu ya kutamani Baba, unene nasi, tunene mfalme wa falme. Hatuna nguvu, hatuna uwezo, bali kwa neema yako Baba tutashinda. Mungu wa Israeli, ewe ni Mungu wetu, na hata siku ya leo twatangaza jina lako limeinuliwa kuliko majina yote. Twatangaza wema na fadhili zako katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Mungu wetu ni mwema. Siku ya leo tutaingia katika neno ambaye Mungu atatuongoza naye, na ninaamini Mungu ni wa baraka kwetu, atatuinua kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu. Tusome katika Mathayo Mtakatifu 6, tuanzie hapo 25 tumalizie, na nina hakika ya kwamba Mungu wetu ako na baraka zetu za siku ya leo katika jina la Yesu. Mathayo 6 tuanzie hapo 25.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbuke maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni Leo na kesho hutupwa jaribuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali itafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yote hayo mtaongezewa. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Amen. Mungu wetu ni mwema, tumesoma neno lake. Neno ambayo limetuongoza ni ya kwamba tusisumbukie maisha yetu. Ni kweli tumesumbuka, tumeomboleza, tumeteseka kwa ajili ya maisha yetu, lakini Mungu wetu anatunenea siku ya leo tusisumbukie maisha yetu, kwa maana Mungu wetu anashughulika na sisi, kwa maana Mungu wetu anatupenda. Tusisumbuke, tule nini, tuvae nini. Biblia inasema ya kwamba ndege wa angani hawapandi, hawavuni, hawana ghala, lakini Mungu wetu anashughulika na wao. Mungu wetu anatupenda hata kuliko ndege wa angani. Wao hawashughuliki watakula nini. Wao hawana maghala ya kuweka chakula. Wao wanaamuka asubuhi mapema sana, wakisifu, wakiimba, lakini hawajui watakula nini. Na Mungu wetu anawashughulikia, na Mungu wetu anawapatia. Mungu ni mwema. Tukijifunza na ndege wa angani, tunaweza subiri Mungu, tunaweza vumilia, tunaweza tazamia Mungu, kwa maana wao hawajui watapatia watoto wao nini. Lakini utaona kama amebeba, hata kama ni mahindi moja, hata kama ni mdudu moja, anapelekea mtoto wake. Na Biblia imetuambia ya kwamba sisi ni bora kuliko ndege wa angani. Tusisumbukie maisha yetu, kwa maana tunaye mmoja ambaye anatushughulikia. Tunaye Mungu wetu ambaye anatupenda, ambaye anajua haja za moyo zetu. Biblia imesema ya kwamba ukiangalia hata maua vile yapendeza. Ni kweli sisi twashughulika na maisha yetu, tuvae nini? Twenda kutafuta maua yale mazuri ndio tufae kwa manguo zetu. Lakini Biblia ikasema ya kwamba tukitazama yale maua yakiwa kwa shamba, yao hayashughuliki na Mungu huyarebesha. Utaona maua imechanuka vizuri, imerebesha vizuri, na yenyewe haijashughulika. Na Biblia ikasema hata Suleimani hakupata kama hiyo urembo yote, lakini maua yenye inanyauka hupendeza, hutoa maua yake. Lakini sisi ambaye twajua Mungu, ni kweli twashughulikia maisha yetu, twasahau na mwenye alituumba. Na ni kweli twashughulika, na ni kweli twateseka.
Saa zingine twajisahau na Mungu ambaye hutupatia. Hata usingizi saa ingine haukulala, ukijiuliza, sasa nitapeleka watoto shuleni na nini? Sina school fees, sina chochote. Twateseka katika maisha, katika jangwa ya kukosa, twateseka, twajisumbua mioyoni mwetu. Lakini Biblia imetuambia siku ya leo tusisumbukie maisha yetu, kwa maana Mungu wetu anatupenda, kwa maana Mungu wetu anashughulika, kwa maana Mungu wetu anajua tutakula nini, tutavaa nini. Mungu wetu anatujua vyema, anajua ni nini inatufaa katika maisha yetu, yenye pengine twashughulikia. Mungu hajapanga kutupatia. Mungu anajua akitupatia hiyo tutatoka kwa njia zake, lakini yeye anatushughulikia. Hata kama twahitaji, Mungu wetu anajua tunahitaji, na ndio kwa maana anatushughulikia usiku na mchana halali, kwa maana anashughulikia maisha yetu. Biblia ikatuambia ya kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na utakatifu wake, na hao yengine Mungu atatusindizia. Yeye inafaa tushughulike siku ya leo kutafuta ufalme wa mbinguni na haki zake, utakatifu wa Mungu tutafute kwa roho na kweli, usiku na mchana, tukitafuta ufalme wa mbinguni. Hayo ingine yote Mungu wetu anajua twahitaji. Mungu wetu anajua chenye tunahitaji, na Biblia ikasema ya kwamba hata tukijishughulikia ni nini twaweza kujiongeza? Ni kimo gani twaweza kujiongeza? Twaweza kujiongeza mkono moja? Twaweza tukajiongezea nini? Sababu twajishughulikia sisi wenyewe. Petero alimwambia Bwana, sisi hatuendi, wewe ndio uko na nguvu, wewe ndio uko na mamlaka, wewe ndio uko na uwezo. Tutaenda kwa nani mwingine ambaye anaweza akatushughulikia? Ni kweli unaweza ukawacha njia za Mungu uende ukajishughulikie. Biblia ikauliza ya kwamba je, ni nini unaweza ukajiongeza kwa kujishughulikia? Bwana asifiwe. Twajishughulikia kabisa, twajitafutia kabisa, na mara nyingi twapata, twakosa. Tumejishughulikia na tumekosa, tumesahau na mwenye anatushughulikia, twasahau na mwenye anasimama na sisi. Mungu wetu anatujua, sababu sisi ni bora kuliko ndege wa angani. Sisi Mungu wetu anajua maisha yetu, Anatuwazia mema katika maisha yetu, katika huduma zetu. Mungu anajua tutafika wapi. Yeye ndiye anatufikisha mpaka kilele. Horabashakarababuria. Yeye Mungu wetu anaweza. Nani aliye kama yeye? Huwezi ukabarikiwa kwa kujishughulikia katika huduma yako, lakini unaweza mpatia Mungu. Mwambie Mungu, huduma yangu ichukue, inue, kwa maana wewe unajua nitafika wapi. Wakati twajichanganya ni wakati twajiongoza kwa njia zetu. Wakati twajishughulikia twajichanganya. Anasema ndege wa angani hawapandi, hawavuni, hawana ghala za kuweka, lakini Mungu wetu huwalisha. Na hata siku ya leo nakwambia ya kwamba Mungu wetu atatulisha. Yaweza kuonekana kama hatujifahamu, yaweza onekana kama hatujielewi, lakini hakika hakuna chenye naweza nikajiongezea, yenye naweza nikajiongezea kwa kujishughulikia mimi ni magonjwa. Magonjwa naweza nikajiongezea kila siku wakati najishughulikia, mawazo yangu inaenda juu kabisa, yajiongezea mawazo, yajiongezea mambo ambayo hayana faida. Lakini wakati Mungu anashughulikia sisi, twajipata tumebarikiwa. Kwani dada na ndugu, wakati ulibarikiwa, kwa nini wewe ulijishughulikia? Si ni Mungu Baba wetu ambaye anakufahamu vizuri? Si ni alikushughulikia? Si ni alikuinua? Kwani ulijua vile iliendelea, ukajipata umeinuliwa, na wale ambao walijiinua wakashushwa, wakateremshwa chini, na wewe ukapandishwa juu. Vile Mungu anafanya kazi hatuelewi na hatutaelewa, kwa maana njia zake sio kama njia za wanadamu. Akisema na kushughulikia, usiogope. Wewe shughuli yako ni ya kumwambia asanti. Asante mfalme wa falme, umenipatia neema, nimelala vizuri usiku wote. Asante mfalme, mchana yote nimeshinda, nimeona wema wako, nimeona baraka zako, ni asanti. Ashughulikia maisha yetu. Na inuliwe Mungu Baba ambaye anatushughulikia. Wakati twajishughulikia twakosa, Kuna wakati Simoni walienda kuvua usiku mzima hawakupata. Sio lazima upate, kwa maana wajishughulikia. Wakajishughulikia usiku yote, hawakupata. Asubuhi Yesu akawaendea akawaambia, songeza nyavu zenyu pale pale katikati. Simoni akamwambia Yesu, tumechoka. Wakati twajishughulikia twachoka, wakati twajiobolezea twalia, twateseka, hakuna majibu, hakuna baraka, hakuna samaki. Wakashughulika usiku yote, hawakupata mafanikio. Simoni akamwambia Yesu, usiku wote tumetafuta, usiku wote, lakini hatukupata. Usiku hatukulala tukiwatafuta samaki, lakini kwa neno lako tutakutii, kwa sauti yako tutatii neno lako. Wakati walitii, wakati waliwacha kujishughulikia, wakati walitii neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba ghala zao. Mungu ni mwema, Mungu ni wa rehema nyingi, Mungu ni wa utukufu mwingi. Samaki walijaa katika ile tu bahari walikuwa, katika ile bahari walilala usiku yote, hawakupata hata moja usiku wote. Hauwezi ukapata kwa kujishughulikia, lakini wakati walitii, walijaribu kufuruta ikawashinda. Samaki walikuwa wengi, walivua samaki wengi sana, hata wakaita watu wengine wakuje wawasaidie kuvuruta zile samaki, kwa maana ilikuwa nyingi. Wakati tutaweka mawazo yetu kando, Mungu wetu atatushughulikia. Mungu wetu ako na mpango mwema juu ya maisha yetu. Mungu wetu ametuwazia mema. Mungu wetu ametuwazia mazuri. Usiku mzima na usipate kitu, hiyo ni hasara. Lakini wakati Yesu alikuja, kukawa na tofauti. Na hata siku ya leo nakwambia ya kwamba tutafute ufalme wa mbinguni kwanza na haki zake, na yale mengine tutatimiziwa. Mungu anajua haja zetu, anajua mahitaji yetu, anajua chenye twahitaji, lakini tutafute ufalme Tukumbuke ya kwamba kuna ghala za mbinguni ambayo kutu wala wezi hawatayadhuru. Tukumbuke ya kwamba kuweka hazina zetu kule mbinguni. Sisi ni wazuri sana kwa kuweka hazina, kwa kuweka mali zetu kwa banki twaweza kuficha vizuri, twaweza, lakini hazina ya mbinguni sijui tumeweka nini, sijui wewe umeweka nini yenye inafaa, yenye inafanya Mungu akukumbuke kwa matendo ambayo ulifanya. Ni matendo gani umefanya Mungu akafurahia, ukaweka hazina yako mbinguni ambako kutu wala wezi hawatayadhuru? Mara nyingi twaweka hazina zetu, moto inakuja inamaliza vitu yetu, wezi wanakuja wanamaliza vitu yetu, lakini ya mbinguni tumeweka nini? Tumeweka hazina gani? Huko hakuna kitu ambaye kitaguza. Mienendo yako mzuri, hakuna mwenye ataguza. Njia zako mzuri, hazina yenye uliweka, hakuna mwenye ataguza. Hakuna moto ambaye itachoma, hakuna wezi ambaye wataguza. Hazina zetu tuweke mbinguni, hata kama twaweka za hapa ulimwenguni na hata za mbinguni. Matendo ambayo ulifanya mazuri, wenye ulihurumia, wenye hawajiwezi, wenye ulielekeza kwa njia za haki, hiyo ni hazina ambayo unaweka mbinguni. Na Mungu wetu sio kigeugeu, yeye peke yake anajua kuweka vizuri. Hazina zingine tuliweka hata hakuna wenye walijua. Matendo mazuri ambayo tulifanya hakuna mwenye alishuhudia, lakini Mungu Baba alishuhudia. Mungu Baba ameweka hazina yako vizuri, anaitunza vizuri, kwa maana wewe haukujiongoza, uliongozwa na Roho Mtakatifu. Vizuri kuongozwa na Roho wa Mungu, kwa maana yeye ndiye anatusaidia hata kusema ndio kwa mambo ya utakatifu na kusema hapana kwa njia ambayo zimepotoka. Twasema hapana kwa njia mbovu. Mungu anatujua vyema. Wapendwa, sio hasara kutumikia Mungu, sio hasara kushughulikiwa na Mungu, kupatia Mungu maisha yetu atushughulikie, tukijua sisi ni bora kuliko ndege wa angani. Na hata kama ndege moja ikianguka, Mungu anaijua. Si mimi ni bora kuliko ndege wa angani.
Mungu anatufahamu vizuri. Tukipeana maisha yetu kwake, tukisarenda, tukimwambia wewe Mungu, twakupatia maisha yetu, utushughulikie, utuongoze, utuinue, utujaze na wema wako, utujaze na Roho wako. Roho Mtakatifu, yeye anajaza wenye wako tayari, wenye wanagoja, wenye wanaenda na mienendo yake. Maua hupendeza hata kama mwisho wake hunyauka. Maua hupendeza na maua yenyewe haijishughulikii. Wapendwa, tuna mwenye ambaye anatushughulikia, tuna mwenye ambaye anatupenda na upendo wa ajabu. Yeye ni Mungu, hafananishwi na kitu chochote, halinganishwi na kitu chochote. Yeye ni mtakatifu, na tukienda kwa njia zake, tukitazama yeye mwenye alituumba, yeye ni mwaminifu. Tukitafuta ufalme wa mbinguni kwanza na utakatifu wake, hayo ingine yote anajua twahitaji, anajua roho zetu, anajua magonjwa yenye tuko naye, lakini hata kama tu wagonjwa, tutafute ufalme wa mbinguni, tusiende kwa waganga, tusiende kujitafutia. Badala ya kutafuta waganga, tutafute ukuu wa Mungu, tutafute baraka za Mungu. Yeye hachelewi, kwa wakati ufahao Mungu atakuja kutuletea baraka zetu. Twaona kama Mungu achelewa, twaona kama Mungu hatakuja, lakini Mungu wetu ni wa rehema kubwa, ni wa baraka kubwa, yenye amenena juu ya maisha yetu, lazima Mungu Baba atimize yenye amenena kwa kinywa chake, hawezi akabadilisha. Akisema tusijisumbukie, yeye mwenyewe atatusumbukia. Katika jina la Yesu. Yeye anatuwaza mema, yeye ametupangia makuu ambaye hatuwezi tukaelezea. Yenye Mungu ametupangia, yenye Mungu ametuwazia ni baraka kwetu. Mungu wetu anatosha maishani mwetu. Mungu wetu anatosha, atatushughulikia. Hiyo jambo ambayo unaona kama ni ngumu sana, ni kweli ni ngumu, sikatai, lakini Mungu wetu anaweza. Peana kwake, peana maisha yako kwake, yeye atakushughulikia, kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu. Yasiyowezekana kwa binadamu, Mungu Baba anaweza. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye Anaweza. Hata kama wamekunena, yeye Mungu anaweza. Atakusimamisha dada, atakushughulikia. Waendelee tu na kunena, naye Mungu wetu aendelee na kukushughulikia, kwa maana mahitaji yetu twapatia mwenye alituumba. Haja zetu zote twapatiana kwa mwenye alituumba, mwenye anajua kutushughulikia, mwenye ametupangia vizuri, tumpatie haja zetu. Hata we mwenye umefika mwisho wako, Mungu yupo akushughulikie. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, atashughulikia maisha yako. Wewe peke yako hautaweza, maadui zako hawatakuweza, kwa maana Mungu Baba anakushughulikia. Haijalishi wamepanga nini kuhusu maisha yako, wewe ambia Mungu ni asante, kwa maana nimekupatia yote na ili unishughulikie. Hata tunaweza kuringa tukiwa mbele zake, tukijua ya kwamba tuna mfalme wa wafalme ambaye anashughulikia maisha yetu. Ukiwa na kiongozi fulani ambaye anakushughulikia, wewe unajua mimi niko sawa, mimi sipangi laini wengine wakipanga, kwa maana nimeongozwa na kiongozi. Lakini siku ya leo nakuambia juu ya mfalme wa falme, jina lake ni Yesu, jemedari wa vita, yeye ambaye hajawahi shindwa, atatushindania hata siku ya leo. Magumu ya maisha, Mungu wetu atatushughulikia. Yenye unaona kama itakuangusha, Mungu atakusimamisha kwa njia zake. Wewe mgoje, mpatie haja zako zote, yeye utaona akishughulika. Atatushughulikia hata siku ya leo. Tumwambie asanti, kwa maana yeye ni mfalme wa falme. Hakuna jambo lililo ngumu kwake. Kama vile anarembesha maua, hata sisi siku ya leo ataturembesha katika jina la Yesu. Atarembesha watoto wake, kwa maana anawashughulikia. Anatupenda kwa njia zake. Yeye ni Mungu mwenye uwezo wote. Nataka tumwambie ni asanti, kwa maana atatushughulikia maishani mwetu. Baba mtakatifu wa watakatifu, wewe unaweza na hakuna jambo lililo gumu kwako. Unasema ya kwamba utatushughulikia kwenye shida zetu, utatushughulikia, kwa maana Mungu Baba unaweza. Na wewe ukisema unatimiza. Wewe hufuata neno lako ndio ulitimize. Asante mfalme wa wafalme, kwa maana utatutimizia siku ya leo wenye wanaomboleza. Oh, haleluya! Utawatia wimbo mpya katika jina la Yesu. Wewe unajua kuteseka kwetu, wewe unajua majaribu yetu. Baba wetu, tushughulikie hata nchi yetu, twaiombea baraka zako, ukaishughulikie Redio Sayare kwenye twatangaza neno lako, utaishughulikia katika jina la Yesu. Wajua mawazo yao, wao unawazia mema. Oh, hakuna Mungu aliye kama wewe. Umetamalaki, umeinuliwa. Baba, tubariki siku ya leo, tuinue. Hatuwezi bila wewe, bila wema wako, bila roho wako, sisi hatuwezi. Twakuhitaji Mungu Baba wetu, ukatuinue. Twajiachilia mikononi mwako, na ili tushughulikie Mungu Baba, walio wagonjwa washughulikie, kwa maana wewe unaweza. Wewe ni Mungu, haufananishi na kitu chochote. Wewe ni Mungu ambaye unaweza, umeinuliwa, majina yote mazuri ni yako. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, hatuna mwingine. Wewe washughulikia maisha yetu, twakuheshimu siku ya leo, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatuwazia mema. Ni vizuri kujipeana kwake, kwa maana yeye ni Mungu. Naitwa ANNE CHEGE, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mungu akutendee siku ya leo, mwenye unaomboleza, mwenye ambaye umefika mwisho wako, na kutangazia ya kwamba kunaye Mungu ambaye anashughulikia maisha yako. We jiachilie, jiachilie kwa Mungu. Mwambie mimi siwezi, mwambie mimi siwezi, mimi sina nguvu, mimi sina uwezo, lakini nakutarajia, natarajia nguvu zako, na yeye sababu ni mwaminifu, atashughulikia maisha yako. Anakupenda, anakujali, anakuwazia mema. Barikiwa na Baba wetu, jiachilie kwake, kwa maana yeye ni yote